Ujenzi wa daraja la Mwache katika kaunti ya Kwale umefikia asilimia 83 ya ukamilishaji, huku serikali ikieleza kuwa mradi huo utaimarisha upatikanaji wa maji kwa wakazi wa Kwale na Mombasa. Akizungumza kuhusu maendeleo ya mradi huo, katibu mkuu katika Wizara ya Maji Bwana Julius Korir amesema daraja hilo litachangia kwa kiasi kikubwa usambazaji wa maji ya kutosha katika maeneo hayo mawili.
In terms of overall progress, we are at 83%, and we have an estimate of about 4 to 5 months within which we will have completed and now start the impounding of water. So we've made good progress, and we believe that by the start of the short rains in October, we will be impounding water.
Wakati huo zaidi ya watu 3,000 wamehamishwa kutoka eneo la mradi huo, huku wizara ikisema kuwa imehakikisha mahitaji yao yote muhimu yanazingatiwa.
Total number of people that we moved are over 3,000. So out of the 3,000, we have aggregated them. I'll give an example, like there were the boda boda, people were doing boda boda. We have identified 300 of them and we are going to supply them with motorbikes. We have now those who are farmers, we are going to give them inputs. We have those who are dealing with agrovets, we are going to give them materials and help them to start businesses.
Aidha, ujenzi wa miundombinu muhimu ikiwemo shule, hospitali na kituo cha polisi kwa ajili ya wananchi waliohamishwa uko katika hatua za mwisho za ukamilishaji.
We replace some schools because they were near the dam. We place Vulungani. That is completely done now. We are just waiting to hand over to the school administration so that children can start using it. We are completing Nunguni. Nunguni, we are remaining with 10 doors, fixing 10 doors. So we have agreed with the supplier for those 10 doors to bring the 10 doors next week, fix them, and then we can now hand over that school. The ECD at Fulunguni is complete. The ECD at Vulungani is complete. Yeah. So the clinic where the people will be treated is also getting completed. The police post is also getting completed.
Nikiripotia Aswirati TV, jina langu ni Athman Luchi.